Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea moja ya video ambayo imezungumziwa na watu wengi. Ni video ya Wema Sepetu na WHOZU, yani Chimama na Chibaba. Moja ya video ambayo imepostiwa katika ukurasa wa Wema Sepetu ni video ambayo inaonyesha wawili hawa wakiwa kitandani. Video hiyo inaonekana WHOZU alikuwa ameshalala, lakini akiwa amemkumbatia Wema Sepetu. Wema Sepetu alikuwa bado hajalala. Lakini Mange Kimambi yeye amekuja akaandika caption moja ambayo ilikuwa inasema hivi: hivi huko mmekumbatiana kama Chimama au mmelala mmekumbatia mito ya 3000? Hayo ni maneno ya Mange Kimambi, akamalizia kwa emoji za kucheka. Huko mmekumbatia kama alivyokumbatia Chimama na Chibaba, au mmekumbatia mito ya elfu tatu tatu. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Lakini hebu tuende tukatazame video hii ya kumbato, kumbato ambayo linazungumziwa na watu wengi. Tukirejea tutasoma komenti za wadau. Baada ya kutazama video hii hapo, wadau walikuja wakaanza kuweka komenti zao. Kama huyu hapa alikuja akaandika hivi: baba watoto kanuna, tumelala mzungu wa sita, akaweka emoji za kucheka. Eti baba watoto kanuna, tumelala mzungu wa sita. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi: yaani Wema anajikuta kabinti kadogo, kumbe uchi umeshapanuka kama mdomo wa kiboko. Oh, we lu. Lakini huyu hapa alikuja akamjibu Lulu na kusema jamani wewe, akaweka emoji za kucheka, akamalizia kwa emoji za kuficha macho. Jamani wewe, oh, ho. Aibu naona mimi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: Chibaba hana uhakika wa ndoa. Chibaba hana uhakika wa ndoa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: ndio maana juzi Fredi na tukio lake moja tu kawazimilishia mbali. Hakuna Chimama wala Chibaba, hicho ndio kitu kinachomsumbua Wema kuongelewa. Yani siku hizi amekuwa kama chokola. Oh. Na kaWHOZU kanatia huruma. Kaa chini andika nyimbo, mbona kama umekuwa kituko fulani hivi. Afadhali ulivyokuwa na Tunda, mlikuwa mnapendeza. Oh, maneno ya mdau huyo. Oho. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: imekuwa ghafla sana jamani, akaweka emoji za kucheka akawanyoshea mikono. Lakini huyu hapa sasa wanalala na makeup on. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: anya mito ya huku kero kabisa. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: aibu naona mimi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, huyu alianza hivi: da, Wema Sepetu atakuja kuwa mfano wa kizazi cha tatu na cha nne. Mange bora usingemshawishi huyu mtu kuwa Miss Tanzania. Ona sasa tutakuja kusema nini hapa, alaumiwe nani? Kumbe Damange ndo alimshawishi Wema Sepetu kuwa Miss Tanzania. Oh, kazi tunayo jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: da, inasikitisha sana, sio jambo la kufurahia. Tuwaongoze vyema watoto wetu na tuviombee vizazi vyetu pia. Inasikitisha sana, sio jambo la kufurahia. Tuwaongoze vyema watoto wetu na tuviombee vizazi vyetu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hawajalala na makeup juu. Hapana, hiyo ilikuwa kwa ajili ya video tu jamani. Lakini huyu hapa mwingine alikuja akasema hivi: akumbatiwe tu, kikubwa ukweli tumeshajua kuwa Chibaba bado kabisa, pamoja na kwamba Chimama amemteua Chibaba awe wa maisha. Oh jamani, akumbatiwe tu, bado kabisa, yani Chibaba bado kabisa mambo ya ndoa, japo Chimama amemteua Chibaba kuwa wake wa maisha. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: huo mkono wa Chimama ka, huo mkono wa Chimama ka. Wadau wameweka komenti zao nyingi sana, na wewe nakusihi weka komenti yako, lakini kama hujasubscribe channel yetu, hebu kufanya subscribe ili ujihakikishie kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu nyingi punde tu tutapokuwa hewani. Asante kwa kuendelea kutuamini sisi Safi Online.